Chini ya video hii. Asante.
Leo tunakwenda kushuhudia dakika 90 za mtanange wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo kati ya Young African kutoka Tanzania dhidi ya US Monastir ya Tunisia. Ni miongoni mwa michezo itakayochezwa leo, lakini pia mchezo mwingine ni kati ya Real Bamako ya Mali dhidi ya TP Mazembe ya DR Congo. Michezo yote inaziunganisha timu zinazotokea kundi D. Mchezo mkubwa ambao unaozungumzia leo ni Young African kutoka Tanzania dhidi ya US Monastir. Mchezo unachezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mchezo unaenda kuanza muda sio mrefu kuanzia saa 1 kamili usiku. Katika mchezo huu utakaochezwa katika uwanja wa Mkapa, mwamuzi wa mchezo huu atafahamika kwa jina la Alhad Alau Mahamat. Lakini pia mchezo huu unaweza ukawa ni tafsiri halisi wa ni nani anakwenda kufuzu kwenda hatua ya robo fainali. Ukitazama pointi walizonazo US Monastir, wanahitaji pointi moja pekee waweze kutangaza moja kwa moja kufuzu, au kwa asilimia kubwa unaweza ukasema wao tayari washafuzu. Lakini pia Young African kama wakipata ushindi katika mchezo huu moja kwa moja, nao watakuwa wamefuzu kwenda hatua ya robo fainali, kwa sababu US Monastir wana point 10, Young African wana point 7, wakifuatiwa Mazembe wenye point 3. Moja kwa moja nisikucheleweshe, nikutajie kikosi cha kwanza cha Yanga kinachoanza leo dhidi ya US Monastir. Kikosi cha kwanza cha Yanga kinachoanza leo dhidi ya US Monastir, namba 1 kuna Didi Ala Dijigui, namba 2 kuna Djuma Shaban, namba 3 Joilo Malisa Mtambala, namba 4 Bakanondo Mwamnyeto, namba 5 Mohamed Baka, namba 6 Ian Kibanga la Litombo, namba 7 Abubakar Salum Shoboy, namba 8 Arida Aucho, namba 9 Fiston Kalala Mayele, namba 10 Kennedy Musonda na namba 11 Jesus Dukepo Moloko. Upande wa substitution kuna Metacha Mnata, kuna Dickson Job, kuna Kibwana Shomari, kuna Zawadi Mauya, kuna Mudathir Yahya, kuna Farid Musa, kuna Tuisila Kisinda, kuna Steven Aziz Ki na kuna Clement Mzize. Hicho ndio kikosi cha kwanza cha timu ya Yanga dhidi ya timu ya US Monastir katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika.